Ninakukaribisha leo tena pale unaponitazama, nitakuwa nakuletea ujumbe wenye kichwa kukomboa baraka yako. Kuikomboa baraka yako. Ninapenda mtu wa Mungu ufahamu vipo vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanya uone kufikiwa na baraka uliokusudiwa na Mungu, au uone kuto kufikiwa na ile baraka ambayo Mungu alikukusudia. Na leo watu wengi wamekuwa na maswali, kwa nini wameendelea kumwomba Mungu lakini hawaoni kufikiwa na zile baraka wanazomuomba Mungu? Moja maarifa unayotakiwa kuwa nayo ni kwa habari ya kukomboa hiyo baraka unayomuomba Mungu. Na bahati mbaya sana watu wengi hawajalifahamu jambo hili, kwamba baraka unazomuomba Mungu pia ni lazima uzikomboe ili hizi baraka ziweze kuyafikia maisha yako. Na kwa kukosa ufahamu huo, neno la Mungu linasimama kutoka kitabu cha Hosea sura yake ni ya 4 mstari wa 6. Maandiko yanasema pale, watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu hawana maarifa. Na moja ya maarifa watu wengi wa Mungu wameyakosa ni kwa habari ya kukomboa baraka zao. Hivyo mtu wa Mungu, ninapenda ufahamu, wakati wowote unapotaka kuona kubarikiwa, ni lazima ukomboe zile baraka ambazo unamuomba Mungu azilete kwenye maisha yako. Hivyo leo kwa neema ya Mungu nitakuwa ninakuletea ujumbe huu, nitakuwa nayaleta maarifa haya kwako kwa habari ya kukomboa baraka zako. Jifundishe kukomboa baraka zako, na utatakiwa ukomboe baraka zako kutoka mambo yafuatayo. Utatakiwa ukomboe baraka zako kutoka mambo matano yafuatayo. Wakati wote unapomwomba Mungu baraka, utatakiwa uzikomboe baraka zako kutoka mambo haya matano ili uione ile baraka ikiyafikia maisha yako. Jambo la kwanza ambalo ni lazima uikomboe baraka yako kutoka jambo hilo. Jambo la kwanza, komboa baraka yako kutoka mtu au watu wengine wanaoitumia. Komboa baraka yako kutoka mtu au watu wengine wanaoitumia. Angalia na mimi kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 10 mstari wa 7. Mhubiri 10 mstari wa 7.
Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi
Maandiko yanasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi
na wakuu wakienda kwa miguu
na wakuu wanaenda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
juu ya nchi kama watumwa.
Sikiliza kwa makini mtu wa Mungu. Maandiko yanasema Sulemani ameona baraa chini ya jua, kwamba wafalme ambao walitakiwa wapande farasi wanatembea kwa miguu, alafu watumwa waliotakiwa kutembea kwa miguu wao ndio wapanda farasi. Hii ina maana watumwa wamepanda farasi za wafalme. Kwa fundisho ninalokufundisha, maana yake ni kwamba baraka ambayo ni farasi inatumiwa na mwingine asiyestahili kuitumia, na yeye anayestahili hajaipanda ile baraka yake, haitumii baraka yake. Elewa mtu wa Mungu, zipo baraka zako na hauzioni zikifika kwenye maisha yako, hauzioni wewe ukizitumia, kwa sababu yupo anayeitumia baraka yako. Unaweza ukazani Mungu bado hajaileta baraka hii kwako, lakini baraka Mungu alishaileta kwako, lakini kwa namna moja ama nyingine yupo anayeitumia hii baraka yako, ili uione hii baraka ikifika kwako, uone ukiitumia hii baraka. Ni lazima uikomboe hii baraka yako kutoka yule anayeitumia. Maandiko yanasema mfalme anayestahili kupanda farasi anatembea kwa miguu, alafu mtumwa asiyestahili kupanda farasi yeye ndiye amepanda farasi, ikiwa na maana mtumwa anatumia farasi wa mfalme, mwingine anaitumia baraka yako. Na usipojifunza fundisho hili kwa habari ya kukomboa hiyo baraka yako, siku zote mwingine ataendelea kuitumia hiyo baraka yako. Leo ninatamka kwa ule upako wa Mungu unaotenda kazi juu ya maisha yangu, hiyo baraka yako iachiliwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Hivyo jambo la kwanza, utaikomboa baraka yako kutoka yule anayeitumia baraka yako. Muondoe, iachilie baraka yako, mtoe, iachilie baraka yako, alafu iite hiyo baraka sasa ionekane kwenye maisha yako, ili uone sasa ukiitumia baraka hiyo. Jambo la pili unalotakiwa kuikomboa baraka yako, jambo la pili ni lazima uikomboe baraka yako iliyoibwa. Komboa baraka yako ambayo kwa namna moja ama nyingine imeibwa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10, maandiko yanasoma namna hii:
Mwivi aji ila aibe
mwizi huwa haji ila akija anakuja kuiba, anakuja kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10, shetani ambaye ni mwizi akija kwenye maisha yako ataiba baraka zako. Hivyo Mungu alishaziachilia baraka zako, ziachilie maisha yako, lakini kwa kuwa shetani alishatupwa hapa duniani, yupo na anafanya kazi hapa duniani, shetani aliiba baraka yako, na ndio maana huoni hiyo baraka ikionekana na kutenda kazi kwenye maisha yako. Ili uone hii baraka ikitenda kazi kwenye maisha yako, ikomboe kutoka yule aliyeiba ambaye ni shetani. Biblia imemtaja kama mwizi. Hiyo baraka yako haionekani kwako kwa sababu imeibwa. Yuko aliyeiba hii baraka, na ndio maana haionekani kwako. Ikomboe kutoka mikono yake yule aliyoiba ili ionekane kwako. Maandiko pia yanasema kwenye kitabu cha Mithali sura yake ni ya 6, Mithali sura ya 6 mstari wa 30 na wa 31,
Watu hawamdharau mwivi
watu hawamdharau mwizi akiiba ili kujishibisha, iwapo anaona njaa, lakini akipatikana atarejesha mara saba kile alichokiiba.
akiiba ili kujishibisha, iwapo aona njaa, lakini akipatikana atalipa mara saba.
Sikia mtu wa Mungu, maandiko yanasema watu hawamdharau mwizi pale anapokwenda na kuiba, lakini akipatikana ni lazima arejeshe mara saba. Nimekuambia baraka huwa zinaibwa. Yuko aliyefahamu ni majira yako kubarikiwa kwa baraka hiyo, na ile baraka ilipoachiliwa ili yafikie maisha yako, kwa namna za kishetani ameiba ile baraka yako, na hautaiona hiyo baraka mpaka kwanza ukubali kuikomboa hiyo baraka yako iliyoibwa. Mtu wa Mungu, ninapenda ufahamu jambo la pili, ili uone hii baraka ikikaa na kuonekana kwenye maisha yako, ni lazima uikomboe hii baraka yako kutoka kwenye mikono ya yule aliyeiba. Hivyo elewa, nimekuwa nikisema na wewe kwa habari ya mambo matano, kukomboa baraka yako kutoka mambo matano. Nimekufundisha komboa baraka yako, komboa baraka yako kutoka mtu mwingine anaitumia. Maadamu mwingine anaitumia, hautaiona baraka hiyo. Lakini jambo la pili, komboa baraka yako iliyoibwa. Ilishaachiliwa na Mungu, lakini yupo aliyejua ni majira yako ya kubarikiwa, ameiiba ile baraka yako. Ili ionekane kwenye maisha yako, ni lazima uikomboe kutoka mikono ya yule aliyoiba. Jambo la tatu, komboa baraka yako iliyofichwa. Ni lazima ukomboe baraka yako iliyofichwa. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, wakati wote unapomwomba Mungu baraka fulani na Mungu akaiachilia ile baraka ije kwako, shetani na ufalme wa giza wanaweza wakaificha ile baraka, na siku zote kilichofichwa huwa hakionekani. Hivyo unaendelea kumwomba Mungu hii baraka yako, lakini Mungu alishaiachilia baraka hii kwako, lakini waovu wameificha. Ni mpaka uikomboe, uitoe mafichoni, ndipo utaiona hii baraka kwenye maisha yako. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3.
Nami nitakupa hazina za gizani
Maandiko yanasema, nami nitakupa hazina za gizani
na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
na mali zilizofichwa mahali pasiri. Maana yake nini? Ziko baraka zako zimefichwa, hauzioni kwa sababu zimefichwa. Ili uione hii baraka ni lazima uikomboe kutoka mafichoni. Yaani pale baraka yako Ilipofichwa. Ni lazima ufanye maombi ya kuikomboa hii baraka yako kutoka mahali pa maficho. Yaani waovu walishaona baraka yako imeachiliwa, na walipoona imeachiliwa wameificha ile baraka yako, wameiweka baraka yako mahali pa maficho. Na ndio maana unaendelea kuomba na kuomba, lakini huioni baraka ikionekana kwenye maisha yako. Maana yake nini? Imefichwa, imewekwa mahali pa maficho, na ni lazima uikomboe ili sasa uone hii baraka ikiafikia maisha yako, ili sasa uone hii baraka ikionekana kwenye maisha yako. Leo ninatamka kwa ule wito wa Mungu juu ya maisha yangu, ule upako wa Mungu juu ya maisha yangu, baraka yako yoyote iliyofichwa ninaiweka wazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na hiyo baraka ionekane sasa kwenye maisha yako. Hivyo jambo la tatu, komboa baraka yako iliyofichwa, itoe mafichoni hiyo baraka yako. Jambo la nne, komboa baraka yako iliyozikwa. Ninapenda mtu wa Mungu uelewe, zipo nyakati Mungu anapoiachilia baraka kwako, mara moja waovu wasiokutakia mema wataifanyia maziko baraka yako hiyo, na wakishaifanyia maziko baraka yako, maana yake ni kwamba hautaiona. Ni mpaka uikomboe kutoka maziko yaliyofanywa juu ya baraka yako. Unapoangalia kitabu cha Isaya 22:16, Isaya 22:16, maandiko yanasema unafanyaje hapa?
Unafanyeje hapa? Nawe una nani hapa?
Nawe upo na kina nani hapa?
Hata ukachimba kaburi hapa,
Hata ukachimba kaburi hapa,
ukamchimbia kaburi huko juu.
ukamchimbia kaburi kwa manake nini? Wako waovu ambao wanazichimbia kaburi baraka zako, na wakati wote majira yako ya kubarikiwa yanapofika na hiyo baraka ikaachiliwa kwenye maisha yako, mara moja wanaifanyia maziko hiyo baraka yako, na wakifanyia maziko, ukweli ni kwamba hautaiona hiyo baraka. Yoyote aliyezikwa haonekani tena, chochote kilichozikwa hakionekani tena. Wameifanyia maziko baraka yako, na ndio maana unaendelea kuomba lakini huioni hiyo baraka yako. Lazima uikomboe baraka yako kutoka maziko yaliyofanywa kinyume cha baraka yako. Nami sahihi kwa ule upako wa Mungu na ule uwepo wa Mungu ulio juu yangu, baraka yako yoyote, baraka ya mtoto wako, baraka ya mume wako, mke wako, baraka ya ndugu yako iliyofanywa maziko, ninaitoa kwenye maziko kwa jina la Yesu aliye hai, na nitamka hiyo baraka iachilie maisha yako na ionekane kwako na familia yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini jambo la tano na la mwisho unalotakiwa kuikomboa baraka yako kwalo ni uikomboe baraka yako iliyobadilishwa. Komboa baraka yako iliyobadilishwa. Ninapenda uelewe, yuko aliyekubadilishia baraka hii. Ile linaloendelea kwako sio la kwako, yupo aliyebadilisha. Yaani ameichukua baraka yako njema, anaitumia yeye, alafu wewe amekuachia lisilofaa. Na ndio maana huoni kucheka kwenye ndoa yako, huoni biashara yako ikifanikiwa. Umesahau, mtu wa Mungu unanitazama, kwamba mwanzo biashara yako ilifanya vizuri sana, mwanzo ndoa yako ilikuwa na kicheko, mwanzo mtoto wako alikuwa na ufaulu wa juu, lakini waovu wana uwezo wa kubadilisha mibaraka ya watu. Yaani wakachukua ya kwako inayofanya vyema, wakakuachia ya kwao isiyofanya vyema. Na ili uone hii baraka inarejea na inaonekana kwenye maisha yako, ni lazima uikomboe kutoka mikono ya yule aliyekubadilishia. Angalia na mimi Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 20. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 22.
Na mwanamke mmoja akasema,
Maandiko yanasema mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja,
Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu,
Kisha siku ya tatu baada ya mimi kuzaa,
ikawa mwanamke huyu naye akazaa.
ikawa mwanamke huyu na yeye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine katika kile chumba isipokuwa sisi wawili tu.
Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku.
Mtoto, sikia kwa makini, mtoto wa Usiku, maana yeye mwenyewe alimlalia.
maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku,
Akaondoka wakati wa usiku, akamwondoa mtoto wangu aliye hai ubavuni pangu, kifuani pangu.
akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu. Mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Maana yake nini? Amebadilishiwa baraka. Mwanamke huyo mtoto wake hakuwa amekufa, lakini anasema walikuwa wawili ndani ya nyumba ile, walikuwa wawili ndani ya chumba kile, na huyu mama mmoja alipoona mwanaye amekufa, maandiko yanasema aliondoka akachukua mbaraka, mtoto wa mwenzie aliye hai, akamweka kwenye kifua chake, alafu akamchukua mtoto wake aliyekufa akamweka kwenye kifua cha yule mama ambaye mwanaye hajafa. Mtoto ni kiwakilishi cha baraka, inamaanisha huyu mama alibadilishiwa baraka yake. Na ndicho wengi wanachopitia leo. Wanadhani yale yanayotokea ni ya kwao. Ndoa za kilio hizo sio za kwako, hiyo biashara ngumu sio ya kwako, hizo feli ya kwa watoto wako sio za watoto wako. Yupo mwovu aliyebadilisha, na ni lazima ukomboe ile baraka yako iliyobadilishwa ili irejee kwenye maisha yako. Kwa dakika chache nitaomba na wewe ili kuzikomboa hizo baraka zako. Na wewe umeshapata ya maarifa, endelea kumwomba Mungu, endelea kukomboa baraka zako. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, asante kwa huyu aliyekuwa akinitazama. Ulinituma niseme na yeye kwa habari ya kukomboa baraka. Mungu, sahi pale anaponitazama, ninaikomboa baraka yake inayotumiwa na mwingine yoyote. Mwanaume huyu, mwanamke huyu hajaiona baraka yake, licha kukuomba muda mrefu baraka hii, ni kwa kuwa Mungu wangu alishaiachilia baraka hii kwake, lakini yupo mwingine kwa namna za kishetani anaitumia baraka yake. Leo yoyote anaitumia baraka yake, ninamtoa juu ya baraka hiyo na ninamkalisha huyu anayenitazama juu ya baraka yake. Ninaipeleka baraka hii kwa huyu anayenitazama Jehova. Lakini sahihi Mungu, baraka yake iliyoibwa kwa namna yoyote ile, ninaitoa kwenye mikono ya yeye aliyeiba na kuirejesha kwa mtu huyu Bwana. Baraka yake yoyote iliyofichwa na waovu na kusababisha asione baraka hiyo, ninaiweka wazi kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe wazi, aione, aipokee na ikae kwenye maisha yake. Lakini pia Jehova, maziko yoyote yaliyofanywa kwenye baraka zake, ninavunja hayo maziko kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaitoa ile baraka yake mahali ilipozikwa na ninaipeleka kwenye maisha yake. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninainyang'anya baraka yake inayotumiwa na mwanamke yoyote, inayotumiwa na mwanaume yoyote aliyobadilishiwa, ninainyang'anya na kuileta kwake kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu wa Mungu, pale ulipo, endelea kufanyia kazi maarifa haya. Mungu wangu akubariki na akupe kuona mema. Tukutane basi wakati mwingine.